Sina hata hamu ya kula Zuu. Sina. Sijui nimejichanganya vipi. Kila nikitafakari sipati majibu. Naona kabisa nimepoteza ndoa. Na sijui kama Kelvin atanielewa.
Samanini jamani, samahani sana.
Yaani Amina, kiukweli siwezi kuishi bila mume wangu. Na nimelijua hili baada ya yeye kuondoka. Yaani leo ndo nimeamini ule msemo unavyosema, huwezi kuona umuhimu wa kitu kama uko nacho. Mpaka ukipoteze ndio utajua umuhimu wake. Sijui hata nafanyaje rafiki yangu. Nahitaji sana msaada wako.
Pole sana rafiki yangu, yaani najaribu kuvaa viatu vyako, lakini naona jinsi gani vinavyonibana. Umejaribu kuwasiliana naye lakini au hata simu hujampigia?
Nimepiga sana simu zangu, lakini Kelvin ameniblock.
Sasa tunaanzia wapi rafiki yangu?
Hata mimi sijui. Lakini umuhimu tuonane naye. Kama tukifanikiwa kuonana naye, naamini naweza kumshawishi arudi nyumbani.
Sasa Tina, tutaonana naye wapi? Na hali ya kuwa unasema kwenye simu amekublock.
Wewe Amina tu tukamtafute. Naamini tutampata. Na atakuwa hapa hapa tu mjini.
Sawa. Kwa hiyo tunaanzia wapi?
Tunaanzia popote. Muhimu tu tuanze.
Sawa. Acha basi nikajiandae.
Sawa.
Mara pa aliyeingia sio Kelvin, Maya ndo ameingia. Ungefanya nini we ndugu yangu? Sasa ulichokosea huku nipigia simu nijiongeze, huko ni baki baki. Umekaa kimya, nimekuja moja kwa moja paka ndani na kukuta kwenye hali ile ndugu yangu. Samahani sana. Lakini kitu kilichonistaajabisha Neli, yule mwanamke si ni rafiki yake na Maya? Kaka, bado uko kwenye changamoto za mahusiano yako, eh? Hapo hapo ulipo unakuwa na mwanamke mwingine, alafu mbaya zaidi unamleta hapo nyumbani. Mbaya zaidi tena, huyo mwanamke ni rafiki wa huyo mwanamke wako ambaye mpo kwenye shida. Hivi kwa mfano pale, emwashumu nilikuwa ni mimi ambaye niliingia nikakuta mazingira yale. Hivi ingekuwaje kama angekuwa ndo Maya sasa anaingia pale, anakukuta katika mazingira yale? Eh? Maana anaweza kaa amekaa huko amejitafakari kaamua kurudi, mje msahihishe makosa yenu, mwanze maisha upya. Vipi anakukuta kwenye sintofahamu kama ile kaka?
Ni kweli kaka unachokizungumza, lakini ukweli ni kwamba yule mwanamke mimi sikuwahi kumpenda ndugu yangu. Afu yule mwanamke amekuwa ni mtu ambaye ananipa heka heka sana. Najaribu sana kumkwepa, lakini cha kushangaza amekuwa ni kama king'ang'a kwa upande wangu mimi. Sikuwahi kumtaka wala sikuwahi kumpenda, hata kumshobokea nyewe sijawahi kumshobokea.
Ni sawa unachokisema, lakini kuna msemo mmoja unasema ukimkuta mbwa juu ya mti ujue amepandishwa, hajapanda mwenyewe.
Siku zote nimekuwa nikikwambia Pipi sio mtu wa kumwamini, lakini wewe bado ni mbishi. Unajua, hauhitaji jicho la kitaalamu kumjua nyoka. Macho ya Pipi yanadhihirisha ubaya wa tabia yake na roho yake.
Sijui unazungumzia nini Rozi.
Ina maana usikii kama namzungumzia Pipi?
Nasikia, lakini maelezo yako hayajanyooka.
Pipi amekuwa mshauri mkubwa sana wa mahusiano yako, hasa linapokuja suala la kuachana na Neli. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini Pipi hataki kabisa wewe uwe na Neli?
Pipi ni rafiki yangu, mshauri wangu, ananipenda, tumetoka mbali sana. Hapendi kuona nikipitia maumivu. Na Neli ndio amekuwa mkuki kwenye moyo wangu. Ndio maana Pipi hampendi.
Basi ujue hampendi akiwa na wewe, ila anampenda akiwa na yeye.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Pipi anatembea na Neli.
Sasa huyo mwanamke anayekusumbua wewe, anakung'ang'ania anaingia mpaka nyumbani kwako, wewe chini yeye juu. Kaka, mimi mtu mzima bwana. Acha kunidanganya danganya.
Unajua nini Kevi? Yule dem juzi kati alikuja getto kwangu. Ilikuwa usiku. Na mimi siku hiyo nilikuwa nimetoka kwa Maya. Nimetoka kuvurugana na Maya kinoma yani. Sijui unanielewa. Alafu nilikuwa na stress zangu kibao. Yule dem alikuja. Baada ya kufika akaanza mitego mitego yake mwanangu. Wewe mwenyewe unaelewa. Zile hapa na pale hapa na pale, mwanamke akaingia paka ndani. Sasa mimi kama mwanaume mwenyewe unaelewa ndugu yangu. Nikashindwa kujizuia, mimi nikaruka naye. Sasa hapo sasa ndo kosa lilipoweza kuanzia. Sasa hivi sasa yule mwanamke anaona tayari tumeshakuwa wapenzi. Anakuja kwangu hapigi simu. Hata akifika nyumbani kwangu habishi hodi, anaingia kama vile anaingia chooni.
Sasa ngoja mimi nikuulize swali moja. Hivi bado unafikiria kuhusu mahusiano yako wewe na Maya?
Ndio kaka. Bado nafasi yake kwangu ipo.
Sawa. Wewe kuendelea kuwa na ukaribu na yule mwanamke, trust me, nafasi ya kuwa na Maya ndo inaenda kupotea kabisa. Kama atajua mlichokifanya ama mnachokifanya, trust me, mnaenda kuwa maadui wakubwa. Na sio wewe na Maya tu, bali Maya na yule rafiki yake pia. Na huenda ukazua balaa zito ambalo hutokaa uweze kulizima. Ni wewe unatakiwa uchague sasa. Utaruka na rafiki yake ama utatengeneza mambo yako wewe na Maya, ama utaendelea nao wote kwa pamoja. Ila jiandae kwa kitakachokuja.
Mimi vipi simtaki. Na najaribu kutafuta njia madhubuti ya kuweza kumwepuka.
Neli, wewe yule unamtaka, ungekuwa humtaki, asingekuwepo nyumbani kwako. Yule mwanamke hana nguvu yoyote ya kulazimisha kuwa na wewe ama kuingia ndani kwako. Ni wewe ndio umeruhusu hicho kitokee. Na ndio maana yeye wewe umeweza kuwa chini, yeye kawa juu. Kama ungekuwa hutaki, maana yake ningekuta yeye yuko chini, wewe uko juu.
Tena nimemshuhudia kwa macho yangu. Tena wanapigana makisi barabarani.
Rozi, hebu angalia unachokisema. Mimi nadhani unajua madhara yake. Sasa sitegemei kama utakuwa unaongea uongo.
Sina sababu yoyote ya kukudanganya.
Maya, umekuwa mjinga sio kwenye mapenzi tu, hata katika kuwatambua wanafiki wako.
Hata Kobe anaonekana mjinga akiwa kainama. Lakini nikwambie kitu Lozi, mimi sio mjinga.
Nafikiri nimefanya nilichotakiwa kufanya. Maamuzi ni yako wewe na shoga yako.
Nawezaje kuamini hicho unachokisema?
Sikulazimishi kuamini, ila ukitaka fanya uchunguzi. By the way, mimi niko ndani.
Tina, hatuwezi kuzunguka hivi kama wajinga, tusijue tunapoelekea. Mtu unamtafuta. Sasa unamtafutaje mtu kimya kimya hivi? Kwa akili yako wewe, unadhani tutampata huyo mtu?
Sasa unadhani Amina mimi nitafanyaje? Nitafanyaje? Wewe twende huko huko tukamtafute. Tutampata bwana.
Aya, niambie sasa, tunaelekea wapi? Maana mimi nishachoka kutembea.
Yaani kiukweli hata mimi mwenyewe sijui ninapoelekea.
Unaona sasa? Unaona Tina? Mambo ya kuchoshana haya.
Sasa mtu ameniblock, simpati kwenye simu. Wewe unadhani nitampatia wapi?
Ina maana wewe huwajui hata ndugu wa mume wako. Aya, basi sawa, ndugu zake wajui, hata marafiki zake pia wajui.
Ndugu zake nawafahamu. Wapo mkoani na sio hapa Dar.
Haya, marafiki zake na wenyewe huwajui.
Marafiki zake. Ehe, namjua rafiki yake mmoja anaitwa Neli.
Sasa huo ndo mwanzo, hapo ndo pa kuanzia.
Tunaweza tukampata eh?
Tena tukajaribu, tunaweza tukampata.
Mambo si ndo haya sasa.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga.
Zuu! Zuu!
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta.
Tina yuko wapi Zuu? Nimemwangalia huko chumbani hayupo. Chooni hayupo. Nimeenda mpaka huko nje pia hayupo.
Tina alitoka mama, alienda saluni, akarudi akabadilisha nguo akaondoka.
Ah, ina maana ametoka? Sawa. Tuachane na hilo. Vipi? Ile supu alikunywa?
Hajala chochote mama, nilimbembeleza sana ale, lakini alikataa.
Hivi mtoto anataka nini huyu? Au anataka kuniua mimi na mawazo jamani? Haya. Muandalie chakula sasa, akirudi atakula hata kama ni usiku.
Dada alisema hata usiku hatokula. Maana nilimuuliza kama usiku atakula nimwekee chakula, lakini alikataa, akasema akihisi njaa atakula huko huko.
Hawezi kunichezea mimi huyu. Nenda kalete simu yangu haraka, iko kwenye chaji.
Niwaishie basi na wewe hiyo simu. Hata simu hapokei jamani. Huyu mtoto ana mauzo wakati mwingine huyu. Sasa si upokea simu sasa. Mambo kutuatua mawazo mimi hata sipendi mimi. Huyu mtoto huyu atanitia pressure huyu. Huyu ananiletea mimi pressure ambayo mimi sipo nayo.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Nao nahesabu nyota mrembo. Maana sio kwa kutulia huko eh?
Umejuaje? Na hapa tayari umeshanichanganya. Inabidi nianze upya.
Yaani nisingekuwa na appointment. Yaani ningekaa hapo nikakusaidia kuhesabu hizo nyota angani.
We, usiniambie safari ya kwa shemeji nini?
Ndiyo shoga yangu. My money from Dubai. Amerudi, so nahitaji kwenda kuonana naye.
Wow. Wenye nyota zenu mjini mna enjoy. Danga linaishi Dubai. Hapo mchuzi wa kufikia. Tofauti na sisi huku tunahangaika na majoblesi yetu.
Oh my God. Usijali mwaya. Alafu Maya tangu aondoke hajarudi mpaka sasa hivi. Alikwambia ameenda wapi?
Mimi hajaniaga. Alafu pia nilitoka. Niliporudi sijamkuta.
Asije kuwa ameenda kwa kibenteni chake. Maana akawii yule. Alafu we nice. Kwani usimshauri shoga yako? Anatudhalilisha unajua eh?
Mapenzi hayashauriki dada. Unaweza ukakuta mtu anakushauri achane na mpenzi wako, kumbe naye anamtaka. Ukimwacha tu naye anamnyakua.
Kweli eh? Anyway, mimi ndo nasepa hivyo. Maya akirudi, mwambie nimeenda kuonana na shemeji yake. Sawa mrembo?
Sawa, safari njema. Mpe hai shem.
Okay. Bye.
Halo. Tayari ametoka. Mfuatilie.